Nadhani mtakumbuka mwezi wa 6 tulifanya kikao kama hiki ili kutambulisha umma kwamba kwa mara ya kwanza hapa Tanzania tumeanzisha jukwaa la akili unde ambayo ndio artificial intelligence. Wote tunafahamu kwamba hilo ndio jina haswa sahihi la Kiswahili. Jukwaa hili ni jukwaa ambalo linawakutanisha wataalamu kama nilivyosema mwanzo, kuwakutanisha watumiaji wa mifumo mbalimbali ya akili unde, kuwakutanisha wananchi, na ndiyo maana pana ya jukwaa. Jukwaa ni kitu ambacho kinatengeneza fursa kwa watu wote, hata mtu tu wa kawaida, kuja tujadiliane ili tuweze kujua mustakabali wa maendeleo ambayo tumeanza kuyaona mengi ya teknolojia hii ya akili unde ambayo imeleta mapinduzi makubwa sana duniani. Wote hilo tunafahamu. Hili jukwaa litakuwa linafanyika kila mwaka mwezi Julai, ambalo kama nilivyosema litakuwa linatumika kama ndio eneo ambalo tunajadiliana kuweza kujua mambo mbalimbali duniani. Sasa hivi kwenye mambo ya akili unde kuna mijadala mikubwa sana imeanza kwenda kuhusiana na masuala yanayohusiana na maadili ya akili unde. Hilo jambo ni la msingi sana kwa sababu akili unde sasa hivi inatakiwa iendane na utamaduni wa watu na mila zao na namna jamii fulani inavyoweza kuishi. Na sisi kama ningependa kuwakumbusha, mtakumbuka kwamba kauli mbiu yetu inazungumzia mambo hayo. Tunaangalia kesho ya Tanzania ambayo itakuwa inatumia akili unde yenye maadili, na pia tunaangalia masuala ya utawala wa taarifa au wanasema digital governance katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii kwa Tanzania. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Kwa hiyo tunaangalia vitu vikubwa, maadili ya akili unde, na vile tunaangalia mambo yote yanayohusiana na utawala wa taarifa. Kwa sababu akili unde wote tunaijua kwamba yenyewe inatumia sana taarifa ili kuweza kutengeneza maudhui mbalimbali. Katika maendeleo ya dunia ya akili unde wote tunafahamu sasa hivi ipo katika ngazi ya pili, ambayo ngazi ya pili hii ina akili unde ambayo ina uwezo yenyewe ikatengeneza maudhui, na watumiaji wa mifumo hiyo wako wengi, na hapa Tanzania wako wengi sana. Sasa nikijaribu kuelezea mpaka sasa hivi tumefikia wapi kwenye maandalizi ya jukwaa hili. Tumeanza kupata kwanza masponsa ambao wanatusaidia sisi kuweza kuwakaribisha vijana waje kuonyesha bunifu zao. Na masponsa ambao wamejionyesha wazi ni UNICEF, na tunashukuru sana kwa hilo. Kuna kampuni yetu au taasisi yetu inahusiana ambayo ni mfuko wa mawasiliano, na wenyewe wameonyesha nia, na taasisi zingine kama UNESCO wameonyesha nia, ambalo ni jambo nzuri. Sasa hiyo itatupelekea sisi kuweza kuwaleta vijana hasa wale wabunifu waweze kuonyesha bunifu zao. Tanzania duniani sasa hivi tumeanza kutambulika vizuri katika maeneo ya ubunifu wa akili unde. Kama mwanzo nilivyosema, mwezi wa 3 yalifanyika mashindano ya Afrika. Katika tuzo 10 za mashindano hayo ambayo yalifanyika na taasisi ya Afrika inayohusiana na mambo ya mawasiliano, katika tuzo 10 Tanzania ilipata tuzo 5. Na hao vijana tumewaalika waje kuonyesha hizo bunifu zao na pia waweze kuwasilisha na kujadiliana na watu ili tuweze kujenga vijana ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya ubunifu na vivyo kutumia teknolojia hii. Wiki iliyopita tulienda kwenye kikao kikubwa cha dunia kilichoandaliwa na ITU kinachohusiana na akili unde yenye kuleta mapinduzi chanya kwa jamii, wanasema AI for good. Na kule kulikuwa kuna tuzo, Tanzania ilipata tuzo 4. Na Tuzo hizo zilikuwapo tuzo ambazo zimepata kutoka katika taasisi za umma na vile vile kwa wabunifu mbalimbali. Kwa hiyo kidunia tumeanza kuonekana na uwezo wetu uko vipi. Kwa hiyo hii jukwaa ambalo tumeliandaa ni jukwaa muhimu sana na kuweza ku take stock au kuweza kujua ukubwa wa uwezo wa vijana wetu ambao wanafanya shughuli hizi. Na katika jukwaa hili pia tutakuwa tuna mashindano, tunawashindanisha vijana katika eneo hili la akili unde ambayo inaitwa AI Hackathon, ambao vijana mbalimbali watakuwa na uwezo wa kuweza kuja kuonyesha ubunifu zao na tutatoa pale washindi watakuwa vipi. Kwa hiyo ni jukwaa la aina yake, litakuwa sio tu kwamba lina mijadala mbalimbali, lakini pia tutatoa nafasi za mashindano.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.